Swadakta, nakupata vyema sana Bwana Alimanzu kutoka hapo studioni, na niko katika kaunti hii ya Mombasa katika shule ya msingi ya Kisauni ambako iko katika eneo bunge la Nyali. Naam, tumeweza kufika hapa ili tuweze kukupa taswira kamili wewe mpenzi mtazamaji wa KTN News kuhusu yale yote ambayo yanatendeka kuhusu sekta ya elimu. Naam, tuliweza kufika hapa mwendo wa saa 12 asubuhi na mambo yalikuwa shwari. Tuliona walimu wakikuja kwa wingi na pia tuliona pia wanafunzi wakikuja kwa wingi. Naam, pia tuliweza kupiga kambi katika shule nyingi. Tuliweza kupiga kambi katika shule jirani ya Mlaleo na pia tuliweza kupiga kambi katika shule nyingine ya Baptist. Shule hizo zote tuliweza kuangalia na swadakta, tuliweza kuona kuwa mambo yako sawa. Wanafunzi hawafai kuingia ndani ya madarasa bila kuvaa maski. Naam, pia wanafunzi wanafaa wawe wameosha mikono kutumia vizuizi, na pia walimu pia wanafaa wasionekane mahali kokote bila kuvaa maski, na pia wawe wakiosha mikono kila waingiapo madarasani. Naam, pia tutaweza kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii ya Kisauni Primary ambaye anajulikana kama Joshua Kuria, ambaye tutaweza kuzungumza naye baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, pia tuliweza kuzungumza na walimu kadhaa hapa na wakasema kwamba shule imefunguliwa ni vyema sana, na pongezi kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha kuweza kufungua shule kwa mwezi huu ambayo Bwana Magoha ndio aliweza kutoa mwongozo kwamba shule zote ziweze kufunguliwa tarehe 12 Jumatatu hii ambayo mwezi wa 10 na mwaka wa 2020. Pia aliweza kudokeza kwamba Bwana Magoha kwamba shule zote wanafunzi wale ambao wako katika darasa la 4 na wale wako katika darasa la 8 na wale wako katika kidato cha 4 wataweza kufika shuleni mnamo leo siku ya Jumatatu asubuhi. Na hayo yote ambayo alichokuwa akisema ama alichokuwa akidokeza, hayo yote yameweza kufuatwa. Naam, pia hatukuona pia salamu za mikono kwa walimu katika shule ya Kisauni. Walikuwa wanafuata maagizo hayo yote ambayo yalikuwa yametolewa na Wizara ya Afya ili kupunguza maambukizi ya COVID-19 katika nchi yetu ya Kenya. Naam, pia tulikuwa pale katika mwenzangu wa Nairobi Bwana Willy Lusige alikuwa pale katika kaunti ya Nairobi katika eneo la Kibra. Hapo Bwana Magoha ama waziri wa elimu Profesa George Magoha aliweza kupiga kambi katika shule ya Olympic Primary School, na hapo aliweza kuona mambo yanatekelezwa vyema sana. Naam, nitakuwa nikikupa kila uhondo kuhusu sekta ya elimu nikiripotia KTN News kutoka kaunti hii ya Mombasa. Ni mimi wako David Pastor Ward. Kwako Bwana Alimanzu hapo studioni.